Uchunguzi maalum umefichua kuwa zaidi ya raia 1500 huenda waliuawa katika shambulio la kikatili lililodumu saa 42 dhidi ya kambi ya wakimbizi ya Zamzam kaskazini mwa Darfur mwezi Aprili mwaka huu. Kambi hiyo kubwa zaidi nchini Sudan kwa watu waliopoteza makazi kutokana na vita ililengwa na vikosi vya haraka vya usaidizi RSF katika mashambulizi yaliyosababisha mauaji ya halaiki, utekaji wa mamia ya watu na maelfu kupotea bila kujulikana. Mashuhuda na waathirika wameripoti mauaji ya raia kwa risasi, kukatwa mapanga na kuchoma moto wakiwa majumbani mwao. Hali hiyo imeelezwa na wanasheria wa kimataifa kama tukio linaloweza kuwa uhalifu wa kivita wa kiwango cha juu, ikiorodheshwa wa pili kwa ukubwa katika historia ya vita vya sasa vya Sudan, ukipitwa na mauaji ya halaiki ya mwaka 2023 katika Darfur Magharibi. Mwili wa kila mmoja miongoni mwa waliokimbia unadaiwa kufahamu ndugu au rafiki aliyeuawa, jambo ambalo wachunguzi wanasema halijawahi kushuhudiwa hata wakati wa mauaji ya halaiki yaliyofanywa Darfur miaka ya 2000. Licha ya ukubwa wa tukio, jumuiya ya kimataifa haijatoa potovu kali wala hatua madhubuti za kisiasa au kijeshi. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC tayari imethibitisha kuwa ina ushahidi wa kutosha unaoonyesha mauaji, ubakaji wa kimfumo, uporaji na mateso kama sehemu ya sera za RSF. Mashirika ya misaada kama MSF yametoa taarifa za mshtuko yakieleza kwamba waathirika ni miongoni mwa watu walio hatarini zaidi duniani, wakikumbana na njaa, ukosefu wa makazi na mashambulizi ya barabarani walipokimbia. Vita vya Sudan vilianza Aprili mwaka 2023 kati ya jeshi la serikali na RSF vikisababisha maafa ya kibinadamu makubwa zaidi duniani kwa sasa. Darfur Magharibi, takriban watu 10,000 waliuawa katika mauaji ya halaiki ya Geneina kati ya Aprili na Juni mwaka 2023. Jeshi la Sudan nalo limekuwa likilaumiwa kwa kuua raia kwa mabomu ya kutupa ovyo katika mashambulizi ya anga ya kijeshi. Tukio la Zamzam linaonekana kuwa sehemu ya mwendelezo wa vita vya kimaangamizi dhidi ya makundi ya Kiafrika yasiyo ya Kiarabu, hali inayokumbusha historia ya mauaji ya halaiki yaliyotikisa dunia miaka 20 iliyopita.